Bwana msanii ama pia chawa anayejulikana kama vile Baba Levo ameweza kufunguka mambo fulani hapa mengi ambayo ningependa niweze kuelezea pia wewe mtazamaji wangu wa Umbea Media TV, ili ukaweze kuyajua haya mambo ambayo Baba Levo ameweza kuyaongea akiwa katika mahojiano yake. Bwana anasema kumbe Diamond Platnumz na Harmonize nyinyi mnadhani wanachukiana, kumbe wao ni washikaji tu, hata huwa wanapigiana simu. Kwa hivyo nyinyi mashabiki ndio huwa mko na shida, lakini Diamond Platnumz na Harmonize basi wao ni washikaji tu, hawana noma na lolote. Na pia Baba Levo anasema kwamba hawa wasanii ambao mnawaona wako na shida na Diamond Platnumz, basi mjue huwa hawana shida, ni mziki tu, lakini wakikutana mambo yanakuwa kawaida. Sana sana akaelezea hapo kwa Diamond Platnumz na Harmonize, basi huwa hawana shida kabisa, kwa sababu kuna tukio fulani ambalo juzi lilifanyika na hili lilionyesha kwamba Diamond Platnumz hana shida na Harmonize na hata pia Harmonize hana shida na Diamond Platnumz. Bwana, acha nikuelezea issue yenyewe, lakini kabla sijakuelezea mtazamaji, kama unaangalia video hizi na huja subscribe, bwana, unanikosea sana, inabidi usubscribe ili tuweze kwenda wote, ili uzidi kunipa motisha nizidi kukuwekea habari hizi kalikali ambazo zina trendi na ambazo zina hiti maeneo hapa mtandaoni, kwa mitandao yote ya kijamii. Bwana, subscribe basi ili tuweze kwenda wote. Sasa huyu Baba Levo katika mahojiano yake amefunguka na kusema kwamba msanii Harmonize juzi alikuwa akisafiri kiasi na akiwa katika range yake, Range Rover yake ile, achana na ile ya Kajala 1 na Kajala 2, bali alikuwa na range nyingine hapo alikuwa anatembelea. Sasa unajua mtazamaji, katika barabara kuna hivi vidude, kuna vimjengo fulani huwa vimejengwa kama vimetengenezwa na simiti. Kwa lugha ya Kiingereza tunaita barriers. Yaani zile huwa zimetengenezwa mbili hivi kwenye barabara ili kuzuia magari yasipite kwa kasi mno. Achana na bumps mtazamaji, huwa zinaitwa barriers. Ukiwa uko free hapo ama uko na muda, unaweza uka search barriers ambazo zinapatikana kwenye barabara, utaziona vile ambavyo zinakaa. Sasa katika kutembeza ile gari lake, basi msanii Harmonize akaligongesha moja kwa moja kwenye zile barriers, wengine wanaziita sijui vizingiti, sijui najua Kiswahili saa zingine pia kigumu, lakini nimekuambia ni kama viukuta vimetengenezwa kwenye barabara. Sasa msanii Harmonize akagonga moja kwa moja pale, range yake ikagonga kile kidude ambacho kimetengenezwa na simiti kwenye barabara. Basi baada ya kukigonga range yake ikavunjika huku upande wa mbele, na ilikuwa ni usiku kama saa 7 hivi usiku. Ikabidi pale pale aweze kumpigia Diamond Platnumz simu. Bwana Baba Levo ndo anaelezea haya, anasema kwamba Harmonize akampigia Diamond Platnumz simu ili aweze kumuelezea hiyo issue ya muokolee kiasi, aweze kumuokoa. Lakini baada ya kumpigia Diamond Platnumz, alichokikuta, alipigia Diamond Platnumz lakini Diamond hakushika simu sababu ilikuwa ni usiku na alikuwa amelala. Asubuhi Baba Levo anasema Diamond Platnumz akakutana na missed call ya msanii Harmonize pale, lakini hakumpigia sababu aliona alikuwa amenitafuta lakini akanikosa. Alikuja kumpigia baadaye ndio Harmonize akamuelezea hiyo issue ama akamuelezea hilo swala la yeye, kumbe alikuwa amepata ajali, na alikuwa ni usiku wa manane sana. Bwana, haya yote anatueleza Baba Levo. Sasa huyu Baba Levo huyu saa zingine anapenda kuchochea. Sasa hapa anasema kwamba Harmonize ni kweli kabisa alipiga simu kwa Diamond Platnumz. Baba Levo hivyo ndivyo ambavyo anazungumza. Bwana, nikupe issue nyingine pia kuhusiana na Harmonize mwenyewe, kutokana na hili swala la P Diddy, kama ambavyo limeweza kuenea sana.
Limeweza kuenea hili swala mpaka likaweza kumfikia Harmonize. Harmonize mwenyewe baada ya kuulizwa kuhusu swala hili ama kuhusiana na Diamond Platnumz na huyu P Diddy, unaonaje kama vile ambavyo watu wanazidi kuongea pale mtandaoni, inakuwa ni mambo ya kikweli haya? Kuhusiana na Diamond Platnumz, ni kweli alienda kufanya mapenzi na Diddy ama ni porojo tu za mtandao hizi? Lakini Harmonize amekaa kimya kiasi, hajajibu, lakini amesema kwamba siwezi jua ama swali kama hilo pia mnaweza mkamuuliza mwenyewe. Lakini kiupande wake Harmonize amesema anatamani kukutana na huyu rafiki yake Diddy. Nitakueleza rafiki yake Diddy ni nani. Yani Harmonize katika nchi zile ambazo angependa kutembea ama angependa kwenda kufanyia mziki, Harmonize amechagua moja tu ambayo inajulikana kama vile USA. Hii ni baada ya yeye kuhojiwa na akaambiwa ni nchi gani ungetamani kwenda kukaa hapo na kufanyia mziki wako. Akachagua USA. Na katika USA, sababu kule ndo USA ni Marekani, mtazamaji, ukisikia USA basi ni United States of America. Yani huwa ni state vingi vimeungana, ndio maana inaitwa United States of America. Sasa huyu Harmonize akasema angetamani kwenda kufanyia mziki wake huko Marekani, lakini pia angetamani kukutana na rafiki yake P Diddy ambaye anajulikana kama vile Jay-Z. Mtazamaji, kama mjui rafiki yake P Diddy, basi ni Jay-Z. Jay-Z mwenyewe ambaye ni mume wake Beyonce. Jay-Z amefanya nyimbo nyingi hata na ni msanii mkubwa pia. Katika wasanii wakubwa basi ni huyu Jay-Z halafu P Diddy. Achana na wasanii hao wakina Justin Bieber, naona wale pia ni wakubwa, lakini pia wako na wakubwa zao. Sasa ni Jay-Z alafu wakina P Diddy hao. Sasa Harmonize yeye amekwepa swali la P Diddy, lakini akasema anatamani akutane na Jay-Z na hata pia waweze kufanya kazi na msanii Jay-Z. Achana na mambo ya P Diddy, hajasema kuwa anataka kukutana na P Diddy, ameweza kuruka swali hilo, lakini yeye anasema tu anatamani siku moja aweze kukutana na huyu Jay-Z ili waweze kufanya kazi. Bwana, sijui una lipi la kucomment hapo mtazamaji kuhusiana na Baba Levo na pia kuhusiana na Harmonize, sababu Baba Levo anasema ni ukweli kabisa Harmonize alimpigia simu Diamond Platnumz akihitaji ni msaada sababu gari lake lilikuwa limeharibika. Sasa kama unaona haya mambo ni ukweli mtazamaji, kama unaona Baba Levo anatuambia ukweli, basi ni commentie hapo kupitia comment section, andika tu kweli, ama kama unaona Baba Levo anatudanganya, basi kupitia comment section andika bwana Baba Levo kama ni muongo ama ametupiga ama anatuzengua hapa.